Bariki kanisa lako, nena na maisha yetu, maana ni baba yetu. Tunatamani kusikia kutoka kwako. Utukufu wako uwe upande wetu, nafsi zetu zikakufurahie, katika jina la Yesu Kristo, amen. Stua kidogo. Kwa nini? Lakini nikagundua huu ndio wokovu, si ndio? Ni wokovu. Na nilisema ni madhara ya kutokusamehe, kuhukumu wengine na nini, na shuku mbaya. Mmekumbuka eh? Kidogo, sababu ndio yanatuingiza kwenye wokovu hasa, na nitagusia kwa mifano mbalimbali kidogo, then nitakuja kwenye maandiko mkishakaa vizuri. Yaani tayari utangulizi ukikaa vizuri, mengine yatakuwa mepesi sana kwenda nayo. Ona kama watu tunaokwenda na darasa hili tunamaliza dozi au kozi. Changamoto kubwa ya kanisa leo sio kukosa maombi, ni kukosa mafundisho. Lakini pia ishu sio mafundisho tena tu, ni walimu wanaoijua kweli, wanaofundisha kweli na wanaosimama katika kweli. Pamoja na hayo pia tuna changamoto nyingine ya watu kutokupenda kuambiwa kweli. Na hii haipo kwa washirika tu, mpaka hata kwa wachungaji na viongozi wa kiimani wa dini. Hawapendi watu wengi kuambiwa kweli. Na unaposema kweli, unawezekana ukaonekana kama ni mpinzani, kama huna hekima au huna busara. Na ukweli ni ukweli tu, hata kama umezungumzwa na mtoto mdogo. Nasema hivi, ukweli ni ukweli hata kama umezungumzwa na mtoto mdogo. Kwa ni vizuri sana tukakaa kwenye ukweli ili tuwe huru. Ukiijua kweli, Biblia inasema, Yesu akawaambia wale waliomwamini na kumfuata akasema, mtakuwa wanafunzi wangu. Na kwenye darasa la wanafunzi waliokuwa wanazungumza akasema, kwenye hilo darasa cha kwanza mtakachojua ni ukweli. Ni ile kweli ambayo itawaweka huru. Ni uhuru kutoka wapi? Ukweli unaotuweka huru. Yeah. Okay, take this. Msaada kwenye tuta kama kawaida. Ni utangulizi leo, sitafundisha sana leo. Nafundisha kidogo, tutaingia kwenye ibada. So dozi hizi zinaenda taratibu taratibu. Nisikilize. Hii nikisema msaada kwenye tuta, wenyeji wanaelewa kwamba ni hoja ya dharura, haiko kwenye mtiririko. Ukweli unaokuweka huru. Sema ehe. Sio huu unaosoma hapa. Sio ukweli wa kusoma hapa. Hii mkae vizuri kwa sababu nawasaidia. Yaani okay. Nikwambie ukweli mmoja ambao umeandikwa hapa. Kwenye Biblia Isaya anaandika anasema, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sio kweli? Pastor, ni kweli? Inasema ni kwa kupigwa kwake tumekwisha. Alafu neno lilotumika pale tume, maana yake tayari lishakamilika. Uponyaji ulishakamilika. Hatuna wagonjwa kanisani. Hamunya. Lakini tumekuja hapo mtaita mnasubiri maombi. Lakini simeandikwa. Na si mnaijua hiyo. Sasa kwa nini hamponi? Eti. Mwambie mwenzako msaada huo. Ukweli unaotuweka huru na kutusaidia sio unaosoma na kuukariri. Ni ukweli ambao unatoka kwenye pale ulipoandikwa, ulipougundua, Yaani nigundue kabisa kwenye hii kumbe ni kweli kwamba Yesu alikuja kuokoa kilichopotea. Hiyo ni ukweli, lakini watu hawajaokoka. Kwa nini? Nani amekwisha kuja? Ni kweli Yesu ni Mwokozi. Kwa nini wengine hawajaokoka? Na ni kweli ni kwamba ni ukweli unaotuweka huru ni ule ambao unausoma, unauhamisha kwa msaada wa Roho Mtakatifu, unautoa hapo ulipoandikwa, unauhamisha, unauweka moyoni, alafu Roho Mtakatifu ananena ndani yako, anakuambia hivi, ni wewe, hiyo habari inakuhusu. Yaani uko peke yako, anakuambia aisee, anayetakiwa apone ni wewe. Anakuambia kusoma hapa imeandikwaje? Na akakupiga kwake sio sisi, nimepona. Sasa unaondoka kwenye sisi, unakuwa ni ukweli wako, unauhamisha, unauchukua, na Roho Mtakatifu anauthibitisha moyoni mwako ya kwamba hii habari ni ya kwangu na huu ukweli ni wa kwangu. Halafu Roho Mtakatifu anakuambia halo, changamkia, dai ni ya kwako hiyo. Nakwambia hata kama ni kilema, anainuka hapo hapo. Niombe utulivu sana, kwa sababu nafahamu umuhimu wa mafundisho. Umeufahamu kutoka moyoni mwako. Ukifahamu hivyo, huo ukweli ukiingia moyoni mwako kwa ushahidi wa Roho Mtakatifu, mambo yanabadilika. Usipothibitishwa wa ukweli na Roho Mtakatifu, unawasomea watu kwa kupigwa kwake tumepona, lakini wewe uko hoi, umekuwa kwenye madripu, kwa kupigwa kwa Yesu sisi ndio tumepona. Wewe bado dai, bado muujiza haujakamilika, huo ukweli bado haujakuweka huru. Tafuta uhuru. Ndio maana lazima tujifunze kweli. Ukweli unaotuweka huru ni ule ambao Mungu ameuthibitisha ndani ya mioyo yetu, sio ule tunaosoma. Okay, msaada wa mwisho. Watu hawataki, na mimi mwenyewe sitaki kueleza yaliyoandikwa humo kwa wengine. Changamoto, nimeshavuruga kidogo. Yaani kueleza yaliyoandikwa humo sio dili, sio issue. Ambaye wenzako kujua maandiko mengi sio issue.
Maandiko mengi sio ishu.
Mwe check usoni mwambie kukariri Biblia sio issue.
Kukariri Biblia sio ishu.
Anaelewa? Eh? Mwambie kukariri Biblia sio issue.
Kukariri Biblia sio ishu.
Kufahamu maandiko mengi sio issue.
Kufahamu maandiko mengi sio ishu.
Kuhubiri sio issue. Kutoa unabii sio issue. Kufanya miujiza sio issue. Issue ni kile ambacho kimefanyika halisi kwenye maisha yako. Hiyo ndio issue. Kitu gani mimi nimekisoma na nimemudu kukiishi? Naweza nikahubiri utakatifu kama mwenyewe nimeshindwa, sio issue. Issue ni maisha yangu mimi na kile nilichosoma, tuko kwenye viwango gani? Mungu anataka awe dhahiri kwenye maisha yetu. Sio Mungu wa maandiko, ni Mungu wa rehema. Mungu sio Mungu wa maandiko, ni Mungu anayejifunua kwetu. Huyo ndiye tunayemtaka. Kwa kile kilichofunuliwa kwetu tukakimudu, hiyo ndio issue. Hayo ndio maisha. Naomba nirudi kwenye somo. Kwa sababu hiyo lazima tufundishe kweli na iwaweke watu huru. Kama utafundishwa ukweli alafu hujawa huru, usimlaumu aliyefundisha. Jiulize, hivi hii kweli nimeikubali kwa kiwango gani? Na Mungu atakusaidia. Sema amen. Naomba niingie kwenye somo. Nimesema somo letu linaitwaje? Kusamehe, kuhukumu wengine na shuku mbaya. Somo linapofundishwa huwa linakuwa gumu kwa wengi, Na wengi nilisema mwanzoni, unapofundisha hili, washirika wale wenye imani za kuegeshea egeshea na ambao wamewahi watuhumiwa wanakuwa na mashaka kama labda mchungaji ameambiwa stori zao. Yaani wanajishuku kwamba labda taarifa zangu pastor amepewa au mhubiri amepewa, ndio maana anahubiri. Sio kweli. Na somo hili unapoligusia huachi kugusia moyo ulioumizwa. Huwezi ukaacha. Nilikuwa namuuliza Roho Mtakatifu hivi na nalianzaanzaje? Somo hili ni gumu hata kwangu kufundisha. Kwa nahitaji na mimi maombi. Safari ya kwenda mbinguni sio nyepesi kama ambavyo tunarahisishiwa na wahubiri wengi. Narudia. Safari ya kwenda mbinguni sio nyepesi kama vile ambavyo tunafikiri na kama ambavyo wengi tunarahisishiwa. Na ndio maana tusipopata mafundisho sahihi na ya kweli ni rahisi kuishia njiani. Kwa nini hata watu kufunguliwa ni changamoto kubwa sana leo? Ndio somo linaendelea. Kwa nini tuna watu wengi leo wako kanisani lakini wameinama, nafsi zao zimeumizwa? Leo tutagusia maeneo ambayo au changamoto ambazo unaweza kukutana nazo zikakuumiza ukashindwa hata kufikia kwenye level ya kusamehe kiurahisi. Wale tuliokuwepo Jumatano, mnakumbuka ile sala ile ambayo tulianzia pale, nilisoma kale kaandiko. Ni Mathayo ngapi? Napenda darasa ambalo lina watu wanaoweka kumbukumbu. Mathayo, Yesu anazungumza, anawaambia wanafunzi wake, watu waliomwamini. Anaongea habari ya msamaha. Lakini anachoongea si dhambi. Anawaambia hivi, mkienda mbele za Mungu mkumbuke kusameheana. Sio dhambi, makosa. Kumbe tunakosewa na tunakosea na tunakosesha. Narudia. Katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu yeyote yule ni mkosaji. Anakosea na inawezekana akakosesha wengine. Kuna watu wanaweza wakashindwa hata kuabudu, kuingia kwenye ibada kwa sababu wamekosewa na wamekoseshwa. Nirudi kwenye maisha ya kawaida, nina balance na balance mambo yangu. Kwenye maisha haya ya kawaida kuna kukoseshwa sana, na kuna wakati tunawakosea na wengine. Niwape kitu ambacho Glory mwanangu alikuwa hapo ameshangaa. Niliwahi kumkosea, lakini nilichokifanya mpaka leo ananikumbusha, sema baba, unakumbuka zamani ulishawahi kunifanyia hivi? Joel kakiwa kadogo. Sawa, Joel alikuwa mdogo. Hata mtoto yule akakiwa mdogo alipopiga kelele, mimi nilipoingia na nini? Asema Glory kanipiga, ameweka kamguu hivi. Sasa mimi sikuwaza sana. Nitafute fimbo. Kulikuwa na kipande cha mbao cha kibao kiko pale. Nikachukua nikamchapa Glory nacho. Ndio Glory baadaye akaniambia, baba, Joel ndiye ambaye mchokozi. Wakiwa wadogo. Kile kilikaa moyoni mwake mpaka yuko shule siku ananiambia, baba, nakumbuka ulishawahi kunipiga kwa mbao. Ila alikuwa mdogo.
Ila lile tendo alilibeba mpaka akasema, baba, nakumbuka zamani kuna wakati Joel alinifanyia kituko, alinifanyia hivi, nikampiga. Wewe ulipokuja hukutaka kusikiliza, ukanihukumu tena, ulinipiga kwa mbao. Sema siwezi kusahau, nakumbuka bado. Ni nini kwake? Ni bitterness. Maumivu yapo. Kuna kuumizwa katika maisha haya. Wazazi tunaweza tukawaumiza watoto, halafu kwa kuwa sisi eti ni wazazi tumekaa. Ni mtoto ataniambia nini? Ni wazazi wangapi wanaweza wakanyenyekea wakaondoa maumivu kwa watoto wao kwa makosa ambayo wamewatendea? Ni wazazi wangapi
Nani awe Filimaso? Kwa jina la Baba.
wana uwezo wa kuwakosea watoto wakanyamaza, wasijue nini ambacho wamekifanya? Miaka ikaendelea, siku zikaendelea, lakini kumbe kuna maumivu umeyaweka ndani ya moyo wa mtu. Yesu anasema hivi, mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi makosa yenu. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya msamaha na kufunguliwa mbingu. Maisha mengi yamefungwa kwenye kusamehe. Nafsi za wengi zimekamatwa kwenye kusamehe. Tunachosamehe kinaitwa nini? Makosa. Narudi kwenye hatua za awali. Nani anaweza akakukosea na ikawa ngumu kumsamehe? Nani anaweza kukukosea ikajenga uchungu? Namba moja, mtu wa karibu. Mambo mengi machungu ambayo tunayo mpaka leo yamesababishwa na watu wa karibu. Na mtu wa kwanza wa karibu ni nani? Turudi kwenye familia. Ni mzazi, baba, mama, familia. Ndio maana nawafundisha wazazi maneno haya. Muwe makini na vile ambavyo mnaishi na watoto. Muwe makini vile ambavyo mnaishi na familia. Kwa sababu unaweza ukakosea wewe, ukakosesha na wengine. Ndio maana ziko familia mpaka leo hawawezi wakainuka vyovyote vile. Na wengine tuko makanisani na tuko hata hapa. Kila unapotaka kuinuka huwezi ukainuka, kwa sababu kuna kifungo ambacho kimekufunga, yamkini kwa kujua au pasipo kujua. Ndio maana kufundisha ya kufungue. Hamtalielewa kwa sasa, ila somo mtalielewa, maana nimesema somo hili ni zito. Na ndio maana siwasomei maandiko mengi mkaogopa. Na hapo mifano ambayo ni rahisi. Ukisoma kwenye Biblia, wakati Sauli amefariki, amekufa kifo cha ajabu, Daudi ameingia kwenye utawala, nchi haikutulia. Kakuta nchi iko kwenye vita kila wakati. Daudi alikuwa na hekima. Na kumbuka, Daudi alikuwa na nafasi mbili. Alikuwa na nafasi ya kikuhani na nafasi ya kifalme. Kwa ufalme wake ulikuwa unacheza pande mbili. Ni mfalme anayeweza pia akaendesha ibada za Mungu wa kweli.
Walikuwa na uwezo wa kuingia madhabahuni akafanya ibada, lakini pia alikuwa na uwezo wa kusimama kama mfalme na jemedari wa vita. Na ndio maana, oh come on, na kanisa leo watu hawajui nafasi zao. Tukisha okoka, Biblia inasema sisi ni uzao wa kikuhani, watu wa ufalme wa Mungu. Na kazi kubwa Yesu aliyokuja kufanya, alikuja kufanya kazi mbili, kazi za kikuhani na za kifalme. Kanisa la Kristo linasimama kama wafalme kutawala na kuonyesha ufalme wa kweli na haki ya Mungu na utawala wa kimungu. Lakini pia Wakristo, kanisa la Kristo linasimama kama makuhani kuelekeza ibada za kweli zikoje. Na ndio maana mimi ni mkuu wa shule na ni mchungaji, na ukifika ofisini ninafanya huduma zote, nina huduma za kikuhani na nina huduma za kitawala. Ndio maana nataka niwatie moyo, acha uzembe na ujinga. Naita ni ujinga. Wengine wanaogopa hata kuwa mabalozi, wanataka watungiwe sheria. Kuna wakati lazima, Biblia yasema wenye haki wanapotawala nchi huwa na amani. Come on. Hatuwezi tukaomba Mungu atende mawe yawe mikate na hali bakery zipo. Tikisa mwenzako mwambie, acha kuomba mawe yabadilike kwa mikate kwa sababu ya uvivu wa kwenda kununua mikate. Kuna watu ni wavivu. Nilisema una shilingi 500 halafu namuomba Mungu nipe soda. Mungu naomba soda. Huna akili. Chukua 500, nenda dukani, piga Pepsi yako, endelea na kuomba mambo mengine. Yako mambo hatutakiwi tuombe, come on. Mambo mengine sio ya maombi, ni mambo ya kuchukua hatua. Kuna vitu vya kuomba na vingine ni just take a step. Chukua hatua kwenye mambo ambayo yako kwenye uwezo wako. Kuna vitu hatupaswi kuomba, tunapaswa kuchukua hatua. Hamnielewi. Amina zenu zimekaa kama vile mna mashaka vile. Mwacheni wanaendelea na huduma. Ukikuta watu wanapita kwenye changamoto, adui anavuruga ufahamu, alafu wanamtaja Kristo, wameharibikia kwenye madhabahu au kwenye kukosa maarifa wakiwa hekaluni. Mnanielewa? Sio kwamba sielewi ninachokisema. Hamjawahi kuona vichaa wanahubiri? Maana yake walivurugikiwa wakiwa ndani ya imani, aidha kwa kukosa maarifa au walipelekwa kwenye level ambazo sio za kwao. Niliwaeleza siku moja, nabadilisha hoja na kuweka vizuri. Siku moja niliombea mtu mmoja. Wakati namuombea aliletwa, ni dada mmoja, niliwashuhudia sijui hapa wapi. Kaletwa, anavimba mwili ovyo ovyo, akiamka asubuhi upande umevimba, mara jicho, mara mguu, mara nini. Akiweka pesa zake pale zimeondoka, wewe hajui zimeenda wapi. Na mume wake ni mzee wa kanisa. Akaletwa nikamwombea. Wakati namuombea ile naomba hivi, kwa bahati nzuri kwangu na mbaya kwake, nikaonyesha tatizo liko wapi. Mungu akiniambia, hebu nenda tembelea nyumbani kwake. Nikapelekwa nyumbani ghafla. Nikamwambia, naona darini kuna kisu cha mganga wa kienyeji. Nikamwambia hicho kisu kaweka mume wako. Kama na kila jioni si unachapa viboko? Akasema ndio. Mume wake alikuwa anamcharaza viboko chini, anamweka, anamlamba viboko. Alafu mume ni mzee wa kanisa. Jumapili wanaenda kanisani. Pepo wengine wanaingia kwa sababu ya uchungu, mateso mtu aliyopitia. Unaweza ukamtesa mtu akili yake ikavurugika, nafsi yake ikaumizwa, adui akapita. Mnaanza kushangaa, oh, sijui imetokeaje. Angalia na uliishije na mtu. Cheki mwenzako, vile unavyoishi na watu unaweza ukawafanya hata adui akawateka.
Mwambie jitahidi, mwambie ganga nafsi za watu. Eh? Ponya wengine. Ghafla mimi sikupaswa kumwambia sana. Nikamwambia sasa ana tatizo la tumbo. Ile nimekaa hivi nikaonyeshwa pia kwenye ulimwengu ule ule ambao nilikuwa naonyeshwa kile kisu kule juu ya dari kwenye ceiling board. Nikaonyeshwa kwamba kuna kisu kiko ndani. Ile aliyeweka ni mume wake na alipewa na mganga. Ile nakaa hivi nataka kumwambia, nikamwona mganga mama mmoja ni mchawi, ambako ndiko mume wake alienda kuchukua dawa. Ile nataka kuomba, kwa nini mume anamtesa huyu mwanamke? Nikakosea. Maana watu wengi tunakosea. Mwambie mwenzako hata wachungaji wao wanakosea. Ila ni wepesi kutengeneza. Tunakosea ila ni wepesi kutengeneza. Kuta mchungaji sio mwepesi kutengeneza, chua naye kaacha neema. Nikamwambia mateso haya yametoka kwa mpenzi wako, mume wako. Ameenda kwa mganga na amefanya 1 2 3. Nikamwambia na vitu ambavyo nilikuwa naviona pale. Kakalia. Nyumba asubuhi akiamka ina siafu wengi wanapanda mpaka kitandani, alafu hawamng'ati. Akiamka anahangaika kufagia, siafu akichao. Nikamwambia sasa namshughulikia. Kumbe anampenda sana mume wake. Nikamwambia Mungu amshughulikie. Nikamwambia okay, muombe mume wako ili arudi kwenye neema. Oho, dada akaamua kwenda kufunga siku 3 kavu. Aliokotwa porini amechanganyikiwa. Sasa bahati nzuri alikuwa na namba yangu ya simu. Napigiwa simu na watu kwamba wewe ndio Pastor Azza, ndio. Kuna mshirika wako huku tumemfunga, yuko hali mbaya. Nikabidi nikimbilie eneo la tukio. Nafika, kameshikwa, dada yule ameshikwa, amefungwa na Wasamaria wema, kachanganyikiwa. Mara kwanza nilipofika tu kasikia Roho Mtakatifu akaniambia, tubu kwanza. Ulimtwisha mizigo ambalo hakuweza kulibeba. Yaani ile ndio asema message uliyompa ilikuwa nzito kwake. Baada ya kutoka pale ilikuwa ni nzito kwake, ameshindwa kustahimili. Hakuamini kwamba matatizo yanatoka kwa mume wake. Alafu na wewe asema na wewe umesema wewe umemkosesha. Kaambia Mungu sasa anafanyaje? Na amefunga ila anampenda sana mume wake, japo ni mkorofi, yeye anampenda. Sasa anafanyaje Mungu? Kama Mungu sasa kinakuwaje? Nikamwambia mfungueni haraka. Alipofungua nikamshika mikono. Nikasema pepo, mimi nilisababisha muingie. Sasa nimekuja mhusika, naomba mumwache. Nipe pepo, nimekuja ambaye nilisababisha. Nilimtwika mzigo ambao hakuweza kustahimili. Hoja hii ni nzito kwake. Sasa naibeba, mwachieni. Kwa jina la Yesu Kristo. Akafunguliwa. Nikamwambia kuanzia sasa wewe nenda kale ugali, nikampa na pesa kwenda kununua chipsi, mayai. Nikamwambia kapige chipsi mayai, usifunge, mimi nitafunga kwa niaba yako. Mwambie mwenzako kubali kuwajibika. Nikawajibika. Kakapona kale kadada. Kakaenda nyumbani, kanarudi, kakaletea na zawadi. Pastor, Mungu akubariki. Amekuja anarudi nyumbani ni mjamzito. Akanunulia kitenge. Anasema ni sadaka ya shukrani. Mume wake akaja juu. Kwa nini mnunulie huyo mchungaji kitenge? Tuhuma zimeanza. Somo linaitwaje? Shuku mbaya. Tayari. Shuku mbaya. Somo hili ni zuri sana. Ila baadaye daktari, sasa hivi niko tu napiga piga tu. Sasa ilikuwaje mpaka akajua ukweli? Nikamwambia msamehe mwenzako. Msamehe. Nikapotezea kabisa, nikafuta ile hali ya kwamba sijui vipi. Siku hiyo wametoka kwao, ilikuwa ni Kagera. Wameondoka, wameenda, wanafika Kahama. Wamelala guest ili waendelee na safari, wanaenda kusalimia. Baba ni mtu wa Dodoma, mama Kahama. Wanaenda Kahama. Wamefika Kahama, wana na mtoto wao. Wameenda kulala pale, ni Mr. and Mrs. Wamelala guest ili asubuhi waunganishe safari ili wasitoke sana. Yule baba ana pete ya Ya gold. Ghafla wakati wamekaa mezani wanakula, pete ilidondoka alafu ikapotea pale pale, ilipotea. Ndio ananisimulia yule mdada, ilipotea pale pale, wakatafuta hawakuipata tena. Hivi yani hapa ti ti kwa heri, imefutika, imeshafichwa, adui kaichukua. Ilipochukuliwa ile pete na yale mapepo, ghafla
Mimi ndio.
baada ya hapo kilichotokea, anasema ndio akasikia sasa kwa mara ya kwanza, mme wake akafunguka, akamueleza kisa chote, ndio akamwambia, anafungua, kumbe kwenye bukta ana bisu, ana kisu amekiweka hapo. Kile kisu nilichokiona daridi, alienda akakichomoa, akawa anatembea nacho, akakitoa kile kisu, akamuonyesha mke wake, akamwambia, kisu hiki nimepewa na mganga, na ndicho kinachonilinda na ndicho kinacholinda familia. Yule dada amechanganyikiwa, analia, akamwambia, na hiki kisu siku kikipotea na mimi maisha yangu yameishia hapo. Akamwambia, utajiri na tulionao, vitu tulivyo navyo nilipewa na mganga mmoja mwanamama. Ndio dada yule anafunguka yale niliyomwambia anayaona live. Anarudi nyumbani, wamefika kule, dada hana amani. Ndio tunakutana naye sasa, ananisimulia kisa, ila nilikuwa nimemuumiza, nilimpa jambo zito ambalo kwa wakati wake asingeweza kulibeba. Unaweza ukawabebesha watu mambo ambayo yatawaumiza na wakashindwa kustahimili. Naomba niendelee. Nani?